Nani amekushika?
Nifungie mdomo.
Nijikute.
Nifungie.
Nijikute.
Jay, ambia msichana nifungie mdomo.
Unafikiri nitakuacha?
Simwache bana, simtulie, tulia, tulia tafadhali, tulia.
So behave kama mwanamke. So si ni bibi ya mtu, so behave kama moja.
Ehe, juu mimi niko haina shida. Mimi ni mwanamke na ndio maana
Hello guys manze. Wah, mko aje? Mimi niko fiti na bado tuko tu like tuko tu na ile story ya kina Mama Mitchelle manze. Imetupeleka to a point manze, lazima tu concentrate, like to concentrate kwa hii story sana such that inanibo for real inanibo, like place imefika sikuwa na expect, lakini wanasemanga ukianza kitu lazima umalize, so I'm trying to kumaliza hii kitu lakini sijui. Yeah, so leo kwa studio jana mnajua venye Loisa alinipeleka mbio. Alinipeleka mbio sana manzi, mbio yani ile design nyingine noma. So mimi nikamkuta inbox, nikamwongelesha tu vizuri. Unajua saa ingine wanaume kubonda ama kuongea mbaya haimaanishi like mtu akikuongelesha mbaya haimaanishi reply na ubaya. So nikamwambia tuwe kuwa mpole na ufikirie kujihusu, unaona? Haya, mwenzake manze ndo ameniamkia hapa Mangore na mahasira nini na nini, so nimeng'ang'ana mpaka saa hii juu mimi sitaki drama. As in, nimeboeka na hii story ya vita. Oh, sijui nimeboeka. So nimemtuliza, tumengoja Loisa amefika. Nikasema ni sawa sasa. Tuache tuongee. So leo na expect tu tukuwe na amani mzuri. Tukiwa wote hapa watatu. Sasa madam. Haya, hizo ndo face napewa hapa. Loisa, ni aje?
Poa.
Wah. At least leo kiburi hakuna. Yeah, so mi guys, mi nataka tuongee kama watu wazima. Tafadhali. Kwenye mlikosania, chochote kenye kilifanyika, kilishafanyika. Kwangu mi nitaita past, hata kama ni juzi tu. Mama Mitchelle, hata kwenda wapi, kwenda wapi lazima wa accept. Ukweli ishatokea na huwezi change kitu imefanyika. Sawa, tafadhali. Loisa, nimekuita hapa juu mwenzako hapa unajua venye wewe ndio uliinsist akuje. Ndio huyu amekuja. And I guess at least saa hii uko na akili ya kufikiria hii ni familia. Si ndio? Tafadhali. So mjibonge tu kama watu wazima. Na msininyamazie hivyo, nikuwe naongea peke yangu.
Mimi nakusikiza, mimi sina ubaya. I'm good.
Uko fiti?
Yeah.
Mama Mitchelle, tafadhali mwenzako ameongea, pia wewe ongea. Haya, ndio huyo basi vile ulikuwa unataka.
Nataka tumalize hii issue.
Maliza roho safi.
Yeah, I'm tired.
Si ndio?
Yeah.
Haya, tafadhali Mama Mitchelle. Wacha hii story tu idai.
Mnamaliza na nani hiyo issue yako? Mnamaliza na nani?
Madam, kuja pole pole.
Ehe.
Okay.
Mbona nimekuwa mpole?
Oh, so juu uko mpole pia mimi nishuke chini na ulinikosea, si ndio?
Kuja pole pole tafadhali.
Mama Mitchelle. Mama Mitchelle, tafadhali. Mi naamini wewe ni binadamu. Sawa? Na uko na utu. Not unless basi hujaifanya makosa. Bwanako juzi amekuwa hapa akapiga magoti ukamwacha hapa. Surely. Mwenzako hapa ndo mlikuwa mmekosana na yeye. Amekuja na upole amesikiza. Wewe hujakutana na watu wakakuadvise ama ukapitia kwa zile comments hapo chini ukapitia ukasikia venye watu wamekuambia. Sometimes kila mtu ako na hasira, lakini huwa tuna try kucontrol ndo tuishi vizuri. Sisi ni binadamu, sisi ni wanadamu, sisi si wanyama. Tafadhali.
Unajaribu kuniconsole hapa na wewe ndio ulileta hizi maneno zote. Si uliyataka? Si uliyataka wewe mwenyewe?
But mimi
Usingefanya hivi ayangefika hapa mahali yenye penye iko.
I thought nilikuwa nakusaidia,
Ulikuwa unanisaidia na nini ama ndio umeharibu kila kitu? Si wewe ndio umeharibu kila kitu?
mimi nimeharibu nini?
Si umeharibu kila kitu? Usingetuita hapa na hiyo puzi zako za ujinga hapa na pale, hatungefikia hatua yenye mahali sisi tupo. Mpaka inafika mahali penye mimi niko ready kuacha mtoto wangu kwa sababu ya hii upuzi yako.
Okay. Kuwa mpole.
Nikuwa mpole na nini?
You're a grown up woman.
Hebu niache.
Babe.
Wewe ndio mtoto.
Behave like one.
Wewe mwenye una behave kama grown up uko wapi? Kazi ni ukishindaga ukienda ukichukua mabwana za wenyewe. Muone.
Mama, usiniletee mdomo. Usione nime Haki, usiniletee mdomo.
Husband snatcher.
Usinipandishe mashetani saa hii.
Juu utafanya nini?
Usijaribu kunipandisha.
Utafanya nini? Utafanya?
Anyway, acha tuongee Jay. Sorry for yesterday. Vile niliongea na vile nilireact. Nilikuwa na mahasira. I'm very sorry.
Nakuelewa. Nakuelewa, mimi sina issue.
Na nimepata na wasee kadhaa wameniongelesha. Nimeamua ni calm down. Tumalize story once and for all.
Kama watu wazima.
Yeah. Tumalize story. Usione like nilikuwa najileta juu. Ile ego nilikuwa nayo. Pia mi ni mwanamke, niko na hiyo feeling. Na si ati nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu ya kutaka, niko na machungu. Niko na machungu pia mimi. Na niko na sababu zangu kwa nini nafanya hivyo.
Shinda ukisema hapa machungu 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 gani sasa?
Madam, nyamaza, nyamaza. Ah.
Ninyamaze nini? Kila saa kuenda machungu machungu machungu.
Tafadhali. Okay.
Si useme hiyo machungu unashinda kusema hapa. Machungu gani yenye unashinda ukisema? Unaweza kuwa na machungu kuniliko mimi? Eh?
Jay, acha nikwambie, unajua nini?
Unaweza kuwa na machungu kuniliko mimi?
Nikiamua kusema kila kitu ndavunja ndoa huyu.
Sema, sema, sema.
Nitaharibu kila kitu kwako.
Sema, sema. Unangoja? Unangoja nini?
Cheki, cheki.
Sema.
Si umpe tu time basi.
Lakini usinipandishe mahasira.
Siaseme. Siaseme. Kwani nini anangojea?
Tafadhali usijaribu kunipandisha mahasira.
Sema chenye unashinda ukisema hapa kila saa njasema njasema nye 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 nye.
Nimekuwa mpole. Mama, guy.
Ngoja, ngoja, tafadhali.
Niko
Achana na mimi.
Tafadhali.
hapa.
Ah, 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 ah,
Achana na
Niko hapa.
ah.
mimi.
Nimechoka.
Nitandike.
Ah, simwache.
Niko hapa.
Cheki, cheki, cheki tafadhali.
Niko.
Aki, achana na mimi.
Nani amekushika?
Nifungie mdomo.
Nijikute.
Nifungie.
Nijikute.
Ah, ah.
Jay, ambia msichana nifungie mdomo.
Unafikia nitakuacha?
Simwache bana. Ah, simtulie. Tulia, tulia tafadhali, tulia. Ah.
So behave kama mwanamke. Juu ni bibi ya mtu, so behave kama moja.
So juu mimi niko haina shida. Mimi ni mwanamke na ndio maana niko na machungu kama wewe.
Mimi hata nikibehave hivyo afadhali naeleweka kwa sababu sijaolewa. Behave kama mwanamke.
Sasa unajaribu kunipatia hosi inakaaje? Hosi inakaaje?
Behave kama mwanamke, kama bibi ya mtu.
Hebu sikia huyu. Husband snatcher tangu lini akapatiana wosia? Tangu lini?
Oh, una husband snatcher.
Okay, cheki, cheki.
Kwani wewe ni nani?
Nimesema
Husband snatcher.
Of course.
Loisa, Loisa, Loisa.
Hey, Jay, acha nikwambie mimi sina story naye. Acha sasa nikwambie kila kitu. Huyo alinyang'anya boyfriend, si ndio? Sasa acha nikuulize difference ya boyfriend na bwana. Gani hakuna difference hapo?
Hakuna.
It's like uniambie sahii mtu ako na mtoi alafu alikuwa na ball. Si obvious ni obvious upate ball ndio ukuje uzae mtoi.
Yeah.
Si ndio? Acha nikuulize. Tulikuwa na chali yangu, sikatai, alinyang'anya chali. Ikabidi ni admit na nikaachana na hiyo story. Iliniuma. Actually tulikuwa tumeplan like kila kitu. Tulikuwa tumesema vile tutastay pamoja, kila kitu tutafanya. Na alikuwa rich, very rich. Mpaka sasa ako very rich. Na huyu msee hunifuata mpaka leo hii. But nilimwachia. Hawakupelekana mahali. Mlipelekana mahali. Hata mlimaliza 6 months.
Sasa hizo ni vitu gani unajaribu kusema hapa?
Hawakumalizana. Sasa unasikia?
Aya, sasa umemuita snatcher ndo anaelezea. Sasa pia wewe utatuambia
Acha husband snatcher kuexplainia. Husband snatcher. Na we ni boyfriend snatcher.
Sijui.
So unasikia je? Mimi vile alinyang'anya boyfriend, niliamua ni kwanza nitoke kidogo, ni step down. At least ni
like ndo mkuje kunyang'anyana, mlikuwa mabeshte sana.
tulikuwa mabeshte. Na mi kama tuko mabeshte, obviously singekosa kumintroduce kwa chali yangu. Nilikuwa najua chali yangu na nilikuwa najua chali yake. Yeah, yeah, na mi chali yangu mi sitakataa, alikuwa rich, but wake hakuwa rich na hata hakuwa anafanya job.
By then bado alikuwa na boy. Na wako alikuwa mloyal kwako kweli?
Yeah.
Alikuwa mloyal.
So the way walikuja wakapatana, sijui mi hata sijui dem sijui kama ndiye alikuja kumseduce ama ni boy alimapproach. Mi sijaielewa kwa sababu sijaitaka kufuatilia.
Ni tricky pia kujua.
Yeah. Sasa mimi nikaamua kunyamaza, nika step down, nikawaacha. Ile wakati tunakuja kusolve things out, nikakuja kunotice huyu dem ako na ball yake. Niambie utafeel aje?
Hmm?
Yes, ni dem kama mimi.
Acha, acha like hebu sijakuelewa.
Yes, ni dem kama mimi. Alikuwa na ball ya huyu chali yangu, alikuwa na ball. Alikuwa na ball.
Mitchelle, ni ukweli?
Luisa, sasa hizo ni gani unaleta hapa?
Acha niseme, si umetaka tu block kila kitu.
Hizo sasa ni gani sasa? Hizo ni gani? Si uache hizo, tutaenda kuongea huko mbele.
Mama, si umetaka tu block kila kitu.
Tutaenda kuongea mbele huko.
Hakuna cha kuongea mbele.
Ngojeni, ngojeni.
Hizo ni za sasa, hizo ni gani sasa?
Hakuna. Acha tumalize kitu once and for all.
Ah, hii hapana. We wacha hiyo, tutaongea mbele. Hiyo
Mama, tunasema kila
Ona,
tutaongea mbele.
kitu.
Hiyo achana nayo.
ona.
Si umeamua kublow.
Mimi nimekuuliza tu, ni ukweli kitu anasema?
Mimi si umeamua kublow. Acha tu blow kila kitu. So, yeye akachukua, alikuwa na hiyo chali, alikuwa na ball.
Wacha kumalizia. Si nimekwambia tutaongea mbele.
Cha kuwa na huyo ball. Hapana, hakuna kuongelea mbele, tumalize kitu once and for all.
Sasa ai, Luisa. Luisa, zingatia urafiki wetu.
Acha kunia, nyamaza, mama nyamaza.
Luisa, please, zingatia urafiki wetu mahali umetufikisha.
Nyamaza. Urafiki.
Wachana nayo.
Uli consider urafiki. Ila wakati ulikuwa unanitusi hapo ulikuwa una consider urafiki. Unaona hiyo pain unasikia? Hivyo ndio nilisikia.
Wacha yaishe hivyo.
So unasikia Director J alikuwa na ball.
Wacha yaishe.
After kuwa na ball, na mimi vile mimi ni dame kama yeye. Sikuwa nataka ateseke. Nikamwachia huyo chali.
Nikuulize, sasa hiyo time yeye ako na boli yule msee.
Yeah.
Na like huyu msee hiyo time yenye ako na boli yake walikuwa pamoja, walikuwa fiti.
Oh, kwa fiti. Si bule boy huyo boy wangu alijua ako na ball. Ali step out pia akamwacha.
Akajifanya si yake ama?
Akakataa. Akaenda akaekelea huyu mwenye anamuita Baba Mitchelle hiyo mimba. Mitchelle na baba huyo mwenye una claim babake. Ni babake huyo.
Luisa, cheza chini.
Ni babake. Si ulikuwa unataka tuve ma sijui ile sijui niko na mdomo ni husband snatcher. Sasa uongee.
Ebu ngoja kwanza.
Ongea.
Cheki, cheki, tafadhali. Tafadhali. Inazidi walai.
Sasa alikuwa anataka tu block kila kitu. Nimekaa na hiyo secret miaka ngapi? Nishaambia bwanako.
Mitchelle si wa Kolo.
Na hata kama tulikuwa tuna date na bwanako, nishaimtajia kitu kama hiyo. Sijawahi mtajia. Na si ati tulikuwa na bwanako, sijui tulikuwa tunafanya nini ama nini. Mama, nishailala na bwanako mara moja. Mara moja. Na nilikuwa naifanya out of bitterness. Si ati kitu ingine. But wewe umeamua kublock kila kitu. Mpaka unanitusi. Nilikuwa nimenyamazia kila kitu. But bado ukaniona mimi ni fala. Si nimetoka kuambia nikisema kila kitu familia yake itaharibika. Si hivyo ndio ulikuwa unataka? Hivyo ndio ulikuwa unataka?
Okay, Loisa.
Acha ikae hivyo.
Okay, Loisa.
Sasa saa hii endo explainia your husband vile baba Mitchelle si mtoto wake.
Loisa, Loisa. Z, Loisa. Cheki.
Wewe usiache tuseme kila kitu, sio tunataka story ishe. Nimekuja hapa na upole but ameniamsha. Acha tuseme kila kitu. What do you have to say, Sai?
Madam, ni ukweli Mitchelle si wa Kolo.
We wachana na hiyo story ishe. Luisa, umesemaje? Tutaongea baadaye.
Mama, save your marriage.
Bye. Luisa.
Cheki.
Luisa, sikuja kwanza tumalizane.
Ona.
Luisa. Luisa, please. Luisa.
Cheki. Ai. Sasa mbona basi ukuwe mkali kama unajua bado pia uko na maneno zako? Me I was fighting by the way, mrudiane mkuwe fiti. Wewe na familia yako. Hadi ikaenda to an extent bwanako akakupigia magoti. Mashine mnanileta juu juu ya makosa yenye sijafanya. So sahii tunaanzia wapi? Mimi thought tumekaa mkusolve kila kitu. Umefanya atoboe vitu zenye hata mimi sikuwa na expect. Hata sikuwa na. Sasa sahii jiulize. Wewe ni Kolo sahii utareact aje? Vile amefight juu chini, urudi muelewane mkae fiti.
Umeridhika sasa, si ndio? Hata ukiniangalia vibaya sio mimi. In fact, unafaa kuwa Manze, the more hii story inaendelea kukua, the more hii story inanibore. As in, sahii imefika to a point mpaka inanibore mimi mwenyewe. Napigia hesabu sahii ai. Anyway, Truek TV, tafadhali mkicomment pale chini, niko sure wanaziwatch, wanazisoma zile comments. Niko sure, very, very, very much sure. Manze wanazipitia zote. Wewe ni mzazi, wewe ni mzazi mtarajiwa, wabongeshe tu. Mi nimechoka. Waongeleshe. Sasa hii place imefika, imeacha kuwa sasa show. For real. Rigo. Ina imenibo. Guys, manze, don't forget this is Truek TV. Tuongea tu kweli. We try to make everything possible. So, if you think it's good, bado tuendelee na ile story ni sawa. But according to mimi, okay, naweza tamani sana nijue vile kutaenda next, lakini sijui. I really don't know. Like, tukiupload hii clip, sijui venye Kolo ata behave. Kolo is a human being. I mean, to an extent ya kupigia magoti bibi yake. Only one night stand haimaanishi ati inaweza haribu kila kitu. You guys, nani haja cheat? Mtu like mi sikuangi like sijui Bible sana, but najua kitu moja Yesu alisema. Yesu alisemanga yeye si mwema. As in, wasee walikuwa wanamuita mwema, akasema yeye si mwema. Sababu mwema ni God peke yake. So huyu mwanamke ameleta hii story imefika to a point mpaka sijui. Mi sijui tu. But kumaliza maneno, you guys ndo mtasema. Try mu advice huyu, na kama ni wajanja wataelewa, kwa sababu watalearn. Watalearn through their own mistakes. But anyway, guys, keep subscribing to my channel. Na appreciate sana already manze. Vile zimetufikisha tuko fiti. Tunasema asante, you guys are family. This is Truek family. And as I say, no, and as I always say, one love, one Kenya, one love.